The time Enrico amefika tu hapo, si unajua zile.
Aha.
Wakaanza, oh Adele mwanangu, ndugu yangu.
Ah.
Wote chuga nyinyi eh? Nyinyi kuna kitu hapa, chuga eh?
Yeah. So unajua ni popote ulipo duniani.
Au sio?
Shona rangi ya meno.
Eh. Basi anza naye mwanangu huyo hapa. Malizana naye, mkwachie malizana naye kwanza.
Lakini alikuwa sio makubaliano yetu, si ndio?
Anacheka. Au sio?
Umenikana dakika 90, si ndio?
Yeah, karibu sana mwanangu Enrico.
Karibu Enrico.
Shwari kabisa.
Kama
Before mi nimekuja kupitia Chains, ya.
yeah.
Chains ndo aliniambia kuna mchizi yuko hivi noma noma noma. Alafu bahati nzuri Ijumaa wakati naangalia TV Jackie akanipigia, "Oh, kuna mwanangu, kuna mwana anashana mcheke hapa, si unajua?"
Oh yeah. Mm. Oh yeah. Oh yeah.
Kupitia kule Dodoma TV micharazo pale. Pia nikakuangalia, ndo hapo nikaanza sasa kuelewa kwamba Enrico ambaye Chains alikuwa anamsifia ni huyu, kumbe ni kabisa kabisa.
Mm. Hujakosea.
Au sio?
Yeah.
Niambie kwanza, ulikuwa town hapa hapa sio? Au ni ukama yani umedondoka?
Nimekuwa hapa muda ya kama miaka kama 6 sasa.
Mhm. Yeah.
Ya, nilikuja kwa mishe za shule na nini.
Mm.
Ya, so nimeamua kustick na game huu mwaka.
Na school wapi ulikuwa unapiga?
Chuo UDOM.
Eh, chuo ya.
Mm.
Ah, kwa maana ndo hata harakati za muziki ulianzia kule kule.
Ya, nilianziaga hometown kabisa kule nani Arusha.
Ah, mchana uliniambia kwamba ulikuwa huko na watu wa Watengo sio eh?
Mm. Yeah.
Na kukua chini ya Watengo ilikuwaje? Kwa sababu Watengo sio kina JCB hao. Eh wakina Chindo.
Chindo man, yeah. Mm.
Ilikuwaje? Nataka kujua experience yako hiyo kuwa nao, kwa sababu wale ni watu ambao hata game yao wanaoifanya huwa ni tofauti na the way ambavyo game wengine wanafanya.
Mm.
Si unajua wana misingi yao fulani hivi ambayo unasema da, ah bwana muziki wao kweli ule utaenda huo, unajua zile.
Yeah. Yeah.
Kwako ilikuwaje yani kukua chini ya kina Chindo akina JCB ilikuwaje kwa?
Kwanza nilijifunza vitu viwili.
Exactly.
Cha kwanza ni motivation.
Mhm.
Yeah, yani walikuwa wanani motivate sana. Alafu cha pili walinifundisha kupenda, yani kupenda unachokipenda, yani haijalishi nani anasema nini.
Mm. Exactly, yeah.
Wale washikaji kuna kipindi mtaa kama ulikuwa yani hawaelewi yani unajua eh?
Eh.
Lakini wana yani walikaza yani. Na mwisho wa siku baadhi yao ndio hivyo walitoboa mipaka na nini.
Mhm.
Kama mnavyoona sasa hivi Chindomani, si unajua eh?
Mhm.
Yuko huko USA.
Yeah. Kabisa eh.
So kama alisikiliza labda maneno ya watu, labda aliatilia maanani, asingefika alipokuwepo.
Mm.
So mi ile na kama ni inani inspire.
Okay, yeah.
Mm.
Kwa hiyo muziki tuseme ulianza kufanya ukiwa tokea ukiwa kule Arusha, sio?
Ya, yani sasa sikuwa nafanya official, lakini nilikuwa napenda kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na mimi chini ya wazazi.
Mhm. Eh, yeah.
Ya, sasa unajua kipindi hicho kimwambia mzazi bana mimi nafanya kitu fulani na nalipa ada zake bana, unajua nitapigwa stiki sana hapo nyumbani.
Eh, yeah. Siwezi kuelewa. Ah, kwa officially game ulianza lini mwanangu?
Mm.
Yaani ile sasa ukaamua sasa mwanangu hapa mimi ngoja nianze sasa kukimbiza sasa kuingia ma studio nini nini.
Ya. Mm. Mwaka wangu wa kwanza 2016 ya ndo niliingia studio mara ya kwanza, ya nikakinukisha.
Yeah.
By the way, na admit ile project haikuwa nzuri na haikuwahi kutoka.
Mm. Mm. Kabisa. Eh, ndio inakuwa hivyo hivyo kwa kweli. Eh.
Ila tu ilinipa motivation kwamba okay, kuingia studio ni kitu kimoja, kurekodi ni kitu cha pili, alafu ngoma kuwa mbaya ni kitu cha tatu.
Mhm. Yeah.
Sijui unanielewa?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ni experience yani. Yeah, lakini nikasema anyway nitahama hapa nitafanya hapa.
Yeah, kweli. Mhm.
Mm.
Nakumbuka at the time kipindi na mimi at the time kipindi niko chuo sio?
Yeah.
Nilikuwa nakutana na nyinyi hapo, unajua kwa sababu nilikuwa na program kwa ajili ya marapa tu, unajua. Kwa ajili ya marapa.
Oh yeah. Mm.
Kipindi ulikuwa bado mdogo wangu Adele, ulikuwa bado. Kwa ajili ya hip hop tu sio? Na nilikuwa nakutana na watu wengi kama nyinyi.
Yeah.
Nataka kujua mnapotoka chuo, kwa nini asilimia kubwa waga wanaamua kupiga chini muziki? Unajua unaweza kukuta mtu akiwa chuo, wengi nawafahamu.
Mm.
Yaani unakuta akiwa chuo anakuwa ni mkali kinoma, yani anaweza kaa unakuta video anatoa, sijui anafanya nini, lakini akishatoka tu akirudi tu ile kitaa ile.
Yeah. Mm.
Wiki ya kwanza ya pili, for instance, shout out kwa Guru MC by the way, Guru mpaka leo anaendelea, lakini asilimia kubwa unakuta akitoka tu ile akimaliza tu school ile anapiga zake game chini. Shida huwa inakuwa nini?
Pressure.
Mm.
Unajua yani unapokuwa chuo kwanza inakuwa kama dunia nyingine yani.
Kweli?
Unapata support ya wazazi.
Yeah.
Yani unakuwa hauna ile pressure, sijui utalipa kodi, sijui utalipa maji, umeme, sijui utajizingatia.
Eh.
Sasa ile life after school pale kunakuwa kuna pressure.
Mhm.
Kwanza sasa ndo mishi hamna, unajua eh?
Mm.
Kwanza ndo umeingia mtaani.
Yeah.
Uwezo kufanya hata mziki mzuri, niamini mimi.
Mhm.
Kwa hiyo yani pressure inakuwa kubwa. Mimi mwenyewe nilivyo baada ya shule yani, kwanza ni kama nili give up, nikasema mimi nitakuwa mpenzi msikilizaji.
Mm. Mm. Mm.
Nikatulia kwanza, unajua eh?
Msikilizaji, yeah.
Nikasikilizia pale, nikafanya mishe zangu. Sasa nilivyoanza kukaa kwenye reli, nikaona ya sasa hapa naweza nikafanya Kitu ambacho mimi napenda, yeah, which is music.
Mhm. Yeah.
Yeah, so the main reason inakuwaga ni pressure, bro.
Mhm. Mm.
Yani umetoka sasa chuo uelewi yani.
Kwamba sometimes inakuwaje hapo industry.
Support zile samna. Mama sijui imeisha hivi, ah, chukua basi 50,000 hiyo wiki moja.
Yeah.
Sasa zile si ushatoka.
Mhm. Kwamba unajua kwamba saizi hapa Enrico kasha yuko mtaani kwa ana vitu vyake.
Sasa wewe utumie 50,000, sasa hapa niingie studio au let's say hata 100,000, hata 200,000.
Mm. Yeah.
Niingie studio au nianze kutoka maskani nikapange. Wewe ungechagua nini?
Eh. Aya, hapo ni kwenda kupanga kwanza.
Ni kupanga kwanza, si ndio? Kwa hiyo pressure inakuwaga kubwa yani.
Kama maskani kabisa. Unajua kama maskani waga kidogo ni changamoto sana.
Ah, ni uchawi. Wao wanasema uchawi.
Yeah. Kwa we umebase kwenye hip hop sio? Au ni versatile, yani unaimba au una nani vyote vyote?
Ni actually siimbi, lakini na nimebase kwenye hip hop, trap kidogo nikikutana na mwanangu Chains, shout out to Chains.
Eh, eh.
Ya, lakini hata Zuku na ngoma ya Zuku kwenye EP yangu.
Ah.
Inaitwa Msumari.
Okay.
Ya, yani kule kama so mimi.
Aha. Na kitu ambacho watu wengi waga wanakuwa wanauoga ni kwamba anapokuwa anatoka tu kwenye game alafu anaenda straight kwenye kutoa EP. Yaani waga unapenda unakuta mtu anatoa ngoma moja, anaisikilizia kwanza.
Oh yeah. Yeah.
Anaangalia inaendaje, alafu anakuja cha pili, alafu anakuja EP.
Yeah.
Sasa wewe mwanangu ukaja pap, Mark Cheza ananiambia una ngoma 7 ambazo umezitoka pamoja. Hiyo kwa nini umefanya hivyo mwanangu?
Yeah.
Unajua mambo haya.
Ama sio ngoma saba, ni EP.
EP.
EP na ngoma 7 ni album inakuaga.
Yani kwanza ngoma zipo 8.
Yeah. Nani
Yani kama inataka kuwa albamu hivi, alafu itaki kuwa albamu.
eh.
Si unajua eh? Kwa hiyo nimeamua kufanya vile kwa sababu sijui ni pressure niite ile.
Mhm.
Ya, niliona ngoja kwanza nitoe kitu alafu nianze kuzisupport hizi nyimbo kwa sababu nilizirekodi time tofauti.
Yeah.
So mwaka mmoja kuna ngoma nilirekodi hadi miaka 3 nyuma, mingine 4, zingine juzi.
Mhm. Mm.
Sasa nikaona yani nitoe ngoma ya juzi niache ya miaka 3 nyuma, inakuwa inipi mzuka.
Kweli yeah.
Nikasema sasa ngoja mimi kwanza nizipeleke mjini. Ya, alafu tutajua.
Ah. Ah, kwa hiyo kwenye ile EP yake kuna ngoma ambazo umerekodi kwenye time frame tofauti tofauti, sio?
Na maeneo tofauti tofauti na maproducer tofauti tofauti.
Mhm. Na mziki kwa ajili ya watu kama wakina Dela hawa upo?
Upo, tena ni upo.
Yeah. Dela umesikia kuna nyimbo zako mule.
Umeelewa Enrico mziki?
Nimeelewa. So kwamba zile kwamba mimi sijui kutongoza na mwaga mahela, zile hakuna. Ya, zile hakuna, lakini kuna Adela ukisikiliza muziki fulani, kama kuna ngoma fulani inaitwa Yes I Do, wewe mwenyewe ukisikiliza yani utahisi kama huko kwenye mahusiano utatamani ingia kwenye mahusiano, uambiwe yale maneno.
Ni fulani. Eh. Mhm. Kwa nyimbo zinakuvuta. Wewe unajua ni vitu.
Yani mimi nakupromise yani maneno fulani mazuri.
Uongo.
Ah. Sasa.
Sema uongo mzuri.
Yeah.
Uongo mzuri wa kuvutia uingie kwenye mahusiano.
Hatutasikiliza au tutasikiliza, mta stream hivyo, yeah.
Yeah, sure. Na EP yako inatoka lini rasmi au imeshatoka tayari?
Officially sijaitoa, lakini tu itatoka nahisi kwenye tarehe 25 mwezi unaofuata. Ya, kuna mipango tu naandaa, kutakuwa hadi na uzinduzi.
Ah, mwezi wa 5. Yeah, listening party nini?
Yani something official mtahusika nyinyi wadau.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi kwanza hivi.
Ah.
Yeah.
Mm. Na so far umefanya kwenye upande wa promotion umejipangaje mwanangu? Kwa sababu unajua kitu ambacho waga kinawakwamisha watu wengi nimeona ni pamoja na upande wa promo, sio?
Yeah.
Promo as in lazima uwe na videos hata moja mbili, si unajua eh.
Sure.
Wewe kwako umejipangaje ama ni unasikilizia kwanza upepo mtaa unapokeaje kwanza ngoma?
Ya, unajua hivi vitu bwana, ili viwe vizuri inatakiwa budget fulani hivi, unajua?
Yeah. Mhm. For real, yeah.
Yani usifanye kitu kwa stress kwamba bana sasa okay, niko upande wa kushuti, ni unaandaa kiasi fulani cha kwamba bana hizi nitashoot video zangu 5 hizi zitanipeleka mjini.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo video zitakuja.
Au sio?
Yeah, yeah, promise.
Yeah. Kwa hiyo kwamba unaangalia Dodoma TV sasa hivi kupitia Shangweka, au mchizi anaitwa Enrico, ni artist ambaye amekuja ana EP yake, au sio, ni msanii mpya.
Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kumkaribisha kwenye game ya Dodoma, lakini pia tunaamini atakuwa na mchango fulani kwenye game ya Dodoma kuiamsha, kuiboost na vitu vingine.
Yeah.
Mimi ndo Jackie anakuja kujiandaa kwa ajili ya kumwekea beat mbili tatu ili tujue tunafanyaje. Sisi tunaendelea na story wakati Jackie anapanga vitu vyake, au sio?
Yeah.
Yeah. Kingine mwanangu.
Yeah.
Kwa video lini? Kwa sababu ngoma 7 alafu ukiangalia zote hamna video hata moja, kidogo inakuwa inatuchanganya sisi mafans.
Mwezi ujao ndo naanza kesho.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo hapo kama wiki mbili, kwa hiyo kama kwenye tarehe 15, 16 hivi.
Mm.
Ya, tutakuwa na video kama 2.
Okay.
Yeah.
I don't know, naona Jackie ameshafika hapa.
Oh yeah.
Kwa hiyo meanwhile kamera ipi hapo nani Noah? Au sio? Kwa hiyo utakuwa unamwangalia chata pale.
Chata.
Ile pale ile ndio itakuwa kamera yako ile mwanangu.
Okay.
Kwa hiyo Jackie anakuwa anakutengeneza Ili kwa unajua kuna watu walikuwa ile Ijumaa inawezekana walisikia tu baadaye kwamba kuna mchizi alikuja mkali noma, si unajua zile. Kwa sasa tuthibitishie huo unoma, au sio Janka?
Okay, yeah.
Jackie akiwemo mmoja, Jackie kati ya watu ambao walikuwa wanakuhype, ya noma.
Jackie kama Jackie.
Hadi mistari sijui nini.
Baddest female DJ. Yo.
Exactly, yeah. Tuzetu. Yeah. Kwa hiyo itakuwa ni live performance kutoka kwa mwanangu Enrico.
Yes sir.
Meanwhile ana EP yake ambayo utaweza kuistream na kuiangalia simu zote. Sasa hivi hebu tuone kidogo tupate ladha, aturushe.
Yep.
Au sio mwanangu Adele?
Oh yeah. Nikiamua mi nifanye, mi nafanya navyotaka mimi, hata mnikanye, haijalishi mnachowaza ninyi. Mungu mmoja, haijalishi usiwe na dini, wabudu hadi majini na waumini ndo anazini, yani hatari tayari wanauzaga di unyumba. Hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Upandi leo cheo kwa kumiliki wa chumba, nanyosha ukinyosha kidole gumba, oh, on to the next one, always I'm a number one. Navyo mimi niko unaweza sema na machine gun, wala staki habari man, wala staki sharian, ila ukizingua unaweza geuka kuwa burian. I ain't got no worry bro, cause I'm gonna struggle more. Enrico, come on, yeah, Dodoma TV, shout out Jackie, yeah.
What's up?
Yeah. Yo, picha ni kamili, soza njiti wala bapa.
Wow.
Ufikiri ni dhahiri hutatoka kapa.
Aha.
Wamoja vai mbili, wa mbili amechoka chaka snura na sifia chura giga na sifia papa.
Yeah.
Na wapa rhymes zenye pako toka juu wana data. Kisa dako za masista du wanapata. Vidogo zaidi ya mwili wa kirikuu wanataka. Vibaka wawe wachungaji wakuu. Nikiamua mimi nifanye, mimi nafanya navyotaka mimi. Hata mnikanye haijalishi mnachowaza ninyi. Mungu mmoja, haijalishi swe na dini. Niamini freestyle inazotoa. Yeah, check it, Enrico again, let's go. Confidence, yeah. Confidence, confidence, confidence. Jackie, shout out to Jackie. Confidence, yeah, confidence, confidence, confidence. Yo, hey yo, wiz really wiz fake. Nani snitchy snitchy, wote kama mwelewek. Si wafichi fichi, hata kama kijona keki na waona parachichi, mimti mkavu sizeeki. Jaribu mbichi mbichi na shukuru Mungu mambo yana tiki tiki. Siku hizi sina dhiki dhiki, sihitaji kiki kiki.
Wow.
Marafiki fiki, ma snitchy snitchy, imbeni nampa papa kama dada yenu gigi gigi. Ah, bye bye umaskini tena bye bye wai wai, na maswali na wauliza mnani dai dai. Dai dai. You're right, come on, yeah, yeah, yeah. The freestyle yo, the freestyle yo, freestyle yo, freestyle yo.
The freestyle, yo. The freestyle, yo.
Nimekaa leo ha, nimekaa ndani, freestyle inazotoa unaweza zani na shetani.
What?
Vile nimekaa leo niko fiti, Jackie anapiga biti. Oh, love kavaa pia na kinguka cha pinki, vile alivyokaa, vile ni shujaa, mtoto mzuri anatabasamu kwa madaa, anacheza. Yo, cheki, freestyle yo, freestyle yo. Freestyle yo, freestyle, free yo, okay, freestyle yo, freestyle, freestyle.
Freestyle, yo.
Oh yeah, oh yeah. Asalamu alaykum wa Tanzania, wale matajiri watanga njia, wenye kufikiri penye nia pana njia, ukiwa na ujasiri. Jia, come on, shout out to Jackie DJ, yeah, Fidi, yo, let's go. Yo, check it, yo, uh-huh. Yo, skia, yo, yo, wanazidi data na mashape ya mamis, mi nazidi data navyo nichanganya ibilis, wanapata weti dreams, wakipata tu makis, mi napata steam za kurhyme vile kirahisi, siwi humble pale napoitafuta chapa, serious kama Rambo bambo, nenda chekesha jamaa, kama hauna mpango chora bango, huza tadaga, yani mboga mboga na matango tokomeza njaa, yeah, binadamu kama tumbo, yani wariziki, hata wapo tumbo watadai mpaka firigisi, sisafiri na ungo, mimi sisafiri na fisi, nipo na Bwana Yesu, we safiri na ibilisi. Yo, amin amin, tega sikio na wambia, Yesu alitabiri na masnicho akasikia, mara tatu tanikana, Petro akajutia, wona chiti mara saba na unakana kwa kulia.
Wow.
When I say Eric, you say Enrico. Eric, Eric, yo, when I say Eric, you say Enrico.
Enrico. Enrico.
Eric, yo, Eric, yo, nikikaa, aha, leo nafurahi.
Enrico. Enrico.
Thank you. Gia, come on.
DJ, shout out to Jackie. Hey yo. Yeah. Oh yeah. Yeah. Uh-huh. Skia, skia, skia. Ayo, Mungu liye nami, niepushie mashetani, niepushie maruani, binadamu wabaya fulani.
Let's go. Sewa.
Zidisha ramani, nisahau ya zamani, ya wazungu wa Kenani, kunikompea na nyani. Sina imani nao, dezi kudeti kubeti, kila kitu ni kuact, yani Instagram kufeki. Wanakunja sura kawa wanaishi toileti, wanatamba na visenti, wanajiona Bill Gates. Sheria msumeno na maneno hayakati, shika neno tenda neno na nyuma sibaki. Ukifa wachi pengo tunagana mpaka shati. Harakati usiku kwanza akumbuki hayati. Yo, picha ni kamili na leta ujasiri. Freestyle kama hizi nani anaweza kunimili? Vile navyokaa na mtaniona ni shujaa, vile kama ndege kama mbawa ninapaa. Cheki bana, mnaniona kajasusi. Freestyle kama hizi nimevaa koti jeusi, vile natambaa na utazani ni mjusi, vile freestyle maneno kama kamusi, vile navyokaa ni kiki, vile na freestyle nani nani akumbuki. When I say Eric, you say Enrico, Eric, Eric, yo, and I say Eric, yo, you are say Enrico, Eric, Eric, you is really is fake.
Enrico, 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 Enrico.
Nani snitch, snitch, yeah. Come on, yeah, all right, come on, yeah. Confidence in P on the air, yeah, all right. Thank you. Gee, I like that. Yeah, all right. Yo. Yeah. Mwana unacheka nini? Vile nikichana kama vile na jamini.
What?
Biti kama hili utazani amepiga majini. Na vile navyo freestyle utazani ni mimi. Yo, on to the next one, leo napambana. Freestyle kama hizi na nachana sana. Vile huna heza hukazani so kijana. Ila hata miaka 30 sina bwana. Freestyle kama hizi bwana si alipiga mon.
Yeah.
Natamani saa hizi kama vile anisoni. Kama vile mwana majengo sokoni. Vile navyochana art chini nomi yo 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 nite bana Eriki freestyle kama hizi Enrico mina lizi biti nasikia sauti ya bastola vile nimechana laugh ninashika kola. When I say Eric, you are say Enrico, Eric, yo Eric, yo, and I say Eric, yeah, you are say Enrico.
Enrico, no.
This is for ladies. Jackie, unakumbuka ile verse ya ladies?
Eh.
Tafutie biti fulani hivi tupige verse fulani hivi.
Eh.
Yo, hii kama vile na kama naachana wanawake lakini sio sana, sawa eh? Hebu njoo mara moja.
Eh.
Njoo, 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 njoo.
Inuka mama wewe. Adele unakuwa mzembe mzembe mambo hayo eh.
Yeah, njoo. Yeah. Yeah.
Yo.
Yeah. Hii sasa nakuwa kama nakuchana, sawa eh? Yeah. Sisikie vibaya. Si ni mchana nani Jackie?
Eh, mchane huyo.
Okay. Come on. Eti mnasema wanaume wote watoto wa mama moja, mbona nyecha wote tena ni vihoja. Beauty kamera mnajiona slay queen, video queen, na makeup mnatisha kama jini. Kalio kubwa jinga jinga na mtumii fikra, mna ringa ringa na mtazani nyeni bikra Afrika. Mapenzi ya leo yanaisha kesho, demu kiniomba hela na kusevu marejesho. Mkina makalio puzi gani unakalia kama sio mbea na mnabaki mnachangia. Nawaambia shura nzuri uwezi mimi tesa, usishangae kuniona Mchaga na tattoo ya M-Pesa, kimuonekano bonge la mtoto choo. Yo, shout out. Yeah. Adele. Yeah, noma sana. Yeah. Enrico Confidence on the air.
Yeah.
Stream. Yeah.
Au sio?
Yeah. You want another one or it's enough?
Noma sana. Eh?
You want another one?
Eh.
Is enough?
Enough.
Thank you.
Eh.
Thank you. Yeah.
Yeah, unajua kuna line hapo anasema kwamba usishangae Mchaga kwa mtu anatatua M-Pesa.
Yeah, ni mimi, yeah.
Hiyo inaweza kama unayo kweli?
No, no.
Ah, ila yaani unatamani kujichora tattoo ya hiyo.
Yeah, nitajiweka ninavyopenda hela mimi. Najipaka tu M-Pesa.
Sio.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo alikuwa anaitwa Enrico, alikuwa anatuonyesha kidogo uwezo wa kucheza na beat mbalimbali, kwa sababu hapa DJ Jackie alikuwa anafanya kitu kama mashup, ana mix yani beat nyingi nyingi, alafu tunaona kama ataweza kwenda na hiyo flow, unajua, kwa sababu wengi waga wanaweza wakaachwa.
Yeah.
Nilikuwa nataka kumnani bwana Tila kama anakupa kwepa hivi. Ehe, au sio?
What's up? Yeah.
Nataka kujua wewe uko comfortable wapi kwenye kuchana ama kuimba? Yaani wapi ambako wewe unakuwa comfortable sana, yani kwamba hata ukiwa studio ile unakuwa uko kidogo umetulia.
I say kuchana.
Kuchana eh?
Mimi hata uniamshe usiku wa manane.
Yeah.
Yaani hata kuna mvua inanyesha, mimi naweza nikachana na ile biti ya mvua.
Yeah. Okay. Sasa tuongelee confidence kidogo, sio eh?
Yeah, what's up?
Kuna ngoma 8, sio eh?
Yeah.
Ngoma ya kwanza ambayo kuna ile ambayo nisikiza mchana, sio?
Yeah, yeah.
Ya kwanza ambayo inaitwa Nawapoteza, ambao tumeongelea nini humo ndani humo?
Nawapoteza.
Nawapoteza ni unajua sisi kama vijana tuna wale watu ambao waga hawapendi tunachokifanya.
Exactly, yeah. Yeah.
Yeah, sasa cha msingi unakuwa unawapotezea, unajua ili wewe uendelee mbele inabidi uwapotezee.
Yeah.
So mainly nimeongea huko, alafu pili kujiamini, ile kujikubali kwamba yeah, mimi ni mimi, Adele, unajua yani ni wewe, hamna mwingine kama wewe. Yo, yeah, that's what's up.
Ya pili ndio ile Essence Remix hiyo, eh?
Essence Remix, yeah.
Ambayo story yake ipoje ile sasa?
Na hizi kwa wadau wa muziki unajua wimbo wa Wizkid Essence, ndio?
Yeah.
Yeah, so nilikuwa na maba na ule wimbo. Tangu tu unavotoka mimi nilikuwa naupenda sana. So nikasema wimbo usipite hivi hivi.
Ni ufanyie kitu.
Nikatafuta beat nikafanya kitu.
Aha.
Yeah, beat lile lile.
Ya tatu?
Ya tatu inaitwa Yes I Do.
Yeah, hiyo sasa ndio akina dada sasa hiyo.
Sasa hiyo ndio kina Adele.
Aha.
Yaani baada ya kunichapa kuna nyingine
Ya kina Adele. Ya kwako. Ambayo hiyo sasa humo ndani umeongelea especially nini? Kwa sababu unajua mapenzi yana kila engo, si unajua kuna ehe.
Yana categories nyingi. Ile pale bwana ni unajua kwenye mapenzi kila mtu ana uzoefu wake, ana mtazamo wake.
Yeah.
Sasa mimi kule nimemsifia mtu. Sawa eh? Nishakuaga na mpenzi, nishai kumpenda mtu, nishai kupendwa. Sasa nikaeka ile experience kwenye wimbo. Kwa hiyo kama nimemsifia mtu. Ila kwa njia tofauti yani.
Aha.
Kwamba nimeongeza hadi chumvi na chumvi sio magadi kule ila what's up?
Magadi yale au sio? Hiyo ni ya tatu sio eh? Ya nne?
Ya nne inaitwa Oya.
Oya. Ambayo oya ni hiyo ya Masela sasa bila shaka hiyo.
Sasa Oya bana ya kwetu.
hiyo inaonekana
Hiyo
hiyo ndo yenyewe.
Yeah. Hiyo na mtazamo hiyo.
hiyo ni ya Masela.
Ndio sawa.
Ambayo hiyo ambayo humo ndani tumepita kwenye engo ipi sana sana.
Hiyo ni mtazamo ya kwamba bana siku hizi mambo yamebadilika.
Okay.
Vijana wa kiume wanatembea labda na watu waliozidi umri na dada zetu, sorry, kama vile yani yule fataki wa kipindi ile sasa hivi anaitwa sponsor.
Yeah.
So unajua
Sponsor, mubaba.
mubaba, okay, asante. So mambo yamebadilika. So nimezungumzia yale mambo kule.
Yeah. Okay. Aha.
Yes sir.
Ya tano
Ya tano inaitwa So Fresh.
So Fresh, yeah.
So Fresh.
Hiyo so kama mbona kama ilikupendeza sana hiyo.
Hiyo So Fresh bana, hiyo kwanza ni hip hop, lakini sio ngumu ila pia sio rahisi.
Yeah.
Anasikiliza mtu yoyote.
Commercials zinaitwa zile.
Hiyo bana ni nayo ni experience.
Aha.
Kwamba ninachokipitia na nini nikakeka kwenye ngoma ile pale. That's what's up.
Okay.
Yeah.
Ya sita.
Sita inaitwa Gangster Remix.
Ya ambao original yake ni ipi sasa?
Yeah. Ngoma yake bwana alimbaga dada fulani hivi.
Yeah.
Kwa kweli sikumbuki jina, ila nilisikiliza ule wimbo, alafu pia narudi kwa sasa kwa Watengwa ya Chindo Mbwa Mzee. Asha kuifanya ile ngoma. Na mimi nikaa naipenda ile ngoma.
Okay, yeah.
Nikasema nitafanya kitu.
Okay.
Ipo pale.
Ya saba.
Ya saba inaitwa Boda Boda.
Aha, hiyo bodaboda, bodaboda wanao wana stori zao. Bodaboda hiyo ni.
Ya sasa hiyo boda boda hiyo ni story. Yeah, mimi nishaikuwa boda boda.
Okay, yeah.
Hata huu mwaka yenyewe pia kuna mwezi wa kwanza pili pale nishakuwa boda boda. Sasa kuna kitu nishaikukipitia very, yani very tense. Kwa hiyo ikabidi nikike kwenye ngoma. Ili
Kipi hicho ambacho ulikipitia hicho?
bwana mimi kwanza mimi natokea Mipango. As you know pale Mipango kuna chuo, unajua? Sasa mimi walikuwa wananitaga boda boda watoto wa kike. Yaani mimi sikupakia, yani sikumbuki kama nishakumpakia mwanaume.
Aha.
Labda kama msela. Yeah. Kwa hiyo sasa ile mimi kupakia watoto wa kike ile pale mimi kuna sehemu nikawa nimetengeneza kama uadui.
Yeah.
Yeah, siku moja nimempeleka mtu, kulikuwa kuna klabu fulani siwezi kutaja jina. Yeah, kumpeleka bana yule mtu pale. Dale linikuta jambo bwana. Yeah. Hadi nikachezea vitasa viwili vitatu. Yeah.
Ah. Mambo ya boda boda wangu.
Mimi kama mi boda boda yangu. Sasa kiliniuma kile kitu kikogo moyoni. Sasa nikasema hichi nikitoa hichi siwezi nikamwambia kila mtu, unajua kwamba bana mimi nilipigwa, nikaona sasa ngoja nikike kwenye sanaa.
Okay. Exactly, yeah.
Kwa hiyo nikaandika mstari, nikamwambia producer nataka upite hivi.
Ah.
Akapita mule mule. Kwa hiyo ni story fulani hivi. Very interesting.
Ah. Noma sana. Hiyo itabidi tukaisikilize.
Yeah.
Na ya nane
Yeah. Ya nani nitoa msumari.
Msumari ambayo hiyo nayo ni
Msumari. No, hiyo hapo.
hapo ndio
Pia amesema yuko na suku.
Yeah, hiyo sasa ndo kama zuku. Thank you.
Zuku.
Yani bana msumari nao ni mapenzi fulani hivi.
Ah,
Nishakuwaga na mpenzi bana mimi hapo nyuma.
wewe sasa huyo.
Mimi kama mimi sasa nishakuwaga na mpenzi tena huko huko kwetu huko huko humanity huko.
Mipango. Haya, imani tu.
Nalo likanikuta jambo.
Ngoja, ngoja, kweli.
Okay.
Kweli, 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 kweli. Uona Humanity usitegemee jambo likupate.
Sasa si ndio hivyo.
Ah, sasa kwani unajua ni toka mna nini? Usijua mambo haya. Usikuta mimi nikaingia sehemu nyingine.
Humanity.
Eh.
Humanity.
Kule ndo mjini.
Ah, ndo town eh.
Yaani kule ndo Instagram sasa.
Eh, sema noma. Ndio Instagram.
Kule ndo Instagram.
Eh, kwa hiyo Humanity kilitokea nini huko?
Sasa
Kwa kina Adele huko.
humanity bwana. Ila hiyo nimeongea tu in general ni kwamba nimesifia vitu ambavyo nilikuwa nafurahi.
Yeah.
Ila bwana wakina Adele walinipiga tukio.
Mhm.
Nikagonga tukio na mimi pia nilipiga tukio. Kwa hiyo ikawa mechi ni 1-1.
Yeah.
Kwa hiyo bila bila.
Ah.
Bila bila.
Au sio?
Ai.
Yeah, man.
Cha msingi usikae kinyonge, si unajua?
Yeah. Hiyo ni ya saba au ndio ya nane hiyo?
Hiyo nice zimeisha. Yeah. Yeah.
Eh, zimeisha. Yeah, kwa hiyo na production ikaifanya Chains ama kuna watu wengine?
Chains kapiga ngoma moja ya kwanza kabisa nawapoteza. Ya kama nilivyosema hii project bwana ni experience yangu.
Nawapoteza eh. Mhm.
Ya nilifanya sehemu tofauti. Kuna ngoma nilishai kushinda sehemu kwenye michano, nikaambiwa utarekodi bure kama so fresh.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo as you can see ni experience tofauti tofauti. Ya baadhi nimefanyia hapa Dodoma, baadhi nimefanya Arusha, kuna baadhi zina miaka 3 nyuma, kuna za huu mwaka.
Aha. Eh.
Yeah.
Mhm. Kwa hiyo producer ni kuna Chains,
Kuna Chains, kuna Lolo, kuna Diploma, kuna Flex, yes sir, kuna Replan.
kuna Flex unaniambia eh. Eh.
Yeah.
Yeah. Au wako mipango huko.
Nani Chains, ya Chains unajua yuko town.
Chains, yeah. Eh.
Ya wengine wako Arusha, wengine washacha game.
Mm.
Mwingine sasa hivi anaimba kwaya.
Ah. Okay.
Ila ni producer mkali tu. Kama niligonga naye oh, sasa hivi anaimba zake kwaya. Yani hizi mambo hataki kusikia kabisa.
Mm. Ya, kwa kumalizia hii EP yako watu wataipata wapi, wataistream wapi, wataiangalia wapi?
EP bwana Confidence kwenye digital platform zote.
Yeah.
Ila ni audio, I mean Audiomack, Boomplay, Spotify, Deezer.
Mhm. Audio kwanza eh. Aha. Yeah.
Ya, kwa hiyo pale unachotakiwa kufanya unaandika Enrico TZ. Ya, alafu Confidence EP.
Mm. Alafu inakuja pale.
Ya, pale ya unapakua pale, unasikiliza, una share, una comment.
Aha.
Ya, love.
Mhm. Lakini kwa watu labda Instagram kwingine wanakupataje kule sasa mwanangu?
Yeah, so social media pale ya Enrico_TZ, Instagram, Twitter, Facebook.
Mm.
Ya pale unaenda unaandika Enrico_TZ.
Okay.
Ya unakuta pale na Confidence EP kama profile.
Mm.
Ya taarifa zote ziko pale.
Au sio?
Yes sir.
Yeah, so I hope you all enjoyed the show. Shangweka ilikuwa ni kila siku Jumapili kuanzia saa 2 mpaka saa 4.
Yes sir.
Kila Jumapili tunakutana hapa kwa ajili ya burudani. Hapa ni burudani tu, hapa nothing serious man. Hapa we doing stories, tunachana kama hivi, we party, we sing man, mziki mkali all day every day.
Yeah.
Rockstar alongside my girl Adele hapa yuko hapa, kwa hiyo ni noma mwanangu. Sasa sisi tuna kama dakika ngapi hivi za kusepa hapa? Kama dakika 5, dakika 5 6, au sio yeah? Dakika 4, yeah. Kwa make sure una keep it on 3 kupitia Star Times, hii ndio Dodoma TV, lakini pia Dodoma Cable unatuangalia kupitia 102 bila kusahau maneno Cable channel 18. At the same time pia kama uko nje ya Dodoma au kuna mwanao yuko nje unataka enjoy vibe ambayo una enjoy kupitia Dodoma TV, basi tunaambia aangalie kupitia Go Live, yeah? Go Live afu andike pale Dodoma TV. Lakini pia kama yuko kunaitwaje kule Instagram eti Instagram anaangalia kupitia Dodoma TV, lakini pia andike Dodoma TV alafu a subscribe pale. Lakini pia kwa washikaji zetu ambao wako pale Instagram andika tu Dodoma TV, lakini pia kwa upande wa radio andika Dodoma FM Radio. Lakini pia kwa mtu ambaye unataka kuwa wa kwanza kupata issue yote ile, basi make sure unakuwa unatufuatilia all day every day. Kumbuka Jumatatu mpaka Ijumaa sioga ni ngoma, stories nini. Mimi tutakutana kesho Micharazoni kuanzia saa 11 mpaka saa 2 pale. Adele mpaka wiki ijayo, mpaka Jumamosi wewe.
Mimi mambo yangu ni weekend.
Yeah, mpaka ni weekend eh.
Mambo yangu ni weekend. Unajua weekend ndo kila kitu.
Yeah. Kwa hiyo niseme asante kwa kila mtu ambaye amecheki Shangweka. Much love, it was fun man. Asante sana kwa kuja Enrico. Shout out kwa mwanangu Tila Jeski kwa kuja.
Asante sana Tila, yo. Karibuni tena